Hongera sana kwa ushindi.
Gusa achia twende kwao. Oya.
Gusa achia twende kwao ina maana gani?
Gusa achia twende kwao. Hao wengine ni majaribu tu wanapitishwa. Kuna mtu ambaye ameandaliwa hii dozi ya gusa achia twende kwao. Yuko mbeleni anakuja.
Ni nani?
Na leo utamwona mbeleni mechi zitapofika. Leo haikuwa gusa achia twende kwao. Leo ilikuwa ni kwanza gusa achia twende kwa Mtenje tukamdhalilishe. Ndio maana unaona Mtenje alivyoondoka ndio tukarudi kwenye gusa achia twende kwao. Lakini alivyokuwepo ilikuwa ni gusa achia twende kwa Mtenje tukamdhalilishe. Kila akigusa mpira anazomewa. Akienda kukaba hola anazomewa. Mimi nadhani anapaswa kuelewa majukumu yake. Mchezaji anaongea kuliko hata msemaji wa timu yake Isambuzi. Ateba alishaongea akasema atawafunga mabeki wa Yanga akashindwa. Kaja huyu Mtenje ameongea ameshindwa. Hii Yanga usipoiheshimu utapasuka vibaya. Kuna makocha msimu jana waliidharau, walikuwa wakiingia uwanjani wanakuja tu kucheka. Sasa hizi ametoka kichwa kiko hivi mpaka kwenye basi la timu yake. Na hawa Fountain Gate hawa wameponzwa na Mtenje. Wana timu nzuri kuanzia kwa Ambundo, kwa Kiimbwa, William Wediga, Selemani Mwalimu, kina Amis Charles Kadikilo, golikipa wao pia naye ni mzuri. Mimi nadhani hawa Mtenje kawaponza sana.
Igusa achia twende kwao itaweza bato kweli na ubaya ubwela?
Sasa kama yaani igusa achia twende kwao sio tu na ubaya ubwela. Igusa achia twende kwao na kina TP na kina National Ahli na kina Mamelodi. Hii Yanga tumezamiria. Wewe umeona mechi tokea imeisha sasa hizi ni lisaa linaenda. Lakini wachezaji bado wa Yanga wamo ndani huko wanakimbizwa. Kuna level fitness inatafutwa. Na kocha ameshatuambia fitness ikitosha kwa wachezaji anahamia kwenye majukwaa. Kuna nyakati tunaona tunalamba glucose na kunywa maji ya GSM. Maana unashangilia la kwanza, la pili, la tatu, la nne, automatically la tano, la sita, la saba utakuwa umechoka. Unahitaji maji na energy zaidi, ulambe glucose ili uendelee kushangilia. Kuna kitu kinapikwa kikubwa vibaya mno. Yaani hii ndio Yanga ambayo inashinda, uone discussion kwenye mitandao. Ulikuwepo kwenye mchezo wa JKT hapa dhidi ya Simba, mechi imeisha KMC Complex imehamia Instagram. Jana pale Elite mechi imeisha, mechi Instagram imehamia. Lakini Yanga ndio timu pekee ikiisha kule mitandaoni atasifiwa Dube, kule mitandaoni atapongezwa mwamuzi kwa kuchezesha vizuri, kule mitandaoni watamwimba Clement Mzize. Hata zile tuzo zetu za man of the match hazina longolongo. Yaani kuna timu zinapewa man of the match, wachezaji na mashabiki wa timu hiyo hiyo wanaanza kwa nini hajapewa Chasambi na amepewa Awa. Yaani wenyewe wako kwenye mashaka mashaka. Na jana nimeona yule bwana mdogo ameongea vizuri sana Chasambi. Naona ashaanza kusakama sakamwa na watu ambao hawajui mpira. Ameelezea tu ukweli. Hivi wewe timu yako ina Mtambe, ina Mpamvu, ina yule Kibo. Unachagua vipi role model katika hao watu ndio kuchagulia? Kijana kamuona Max Nzengeli kama role model, kaamua kupita naye. Viongozi wenye makasiriko, mashabiki wenye makasiriko anashindwa kuelewa mbona Max alisema anamuelewa Wesu wa Wesu, au kuona Yanga tumepanic, mashabiki tumeanza kumtukana Max. Yaani Simba kuna sehemu wana shida. Yaani kuna sehemu wana shida ambayo wanapaswa kuanza kuchunguzwa. Hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka na iko kwenye 70%. Tumemaliza mzunguko wa kwanza, tuko kwenye nafasi ya pili kwenye ligi, nyuma kwa alama moja, magoli tumelingana. Trust me, hii inakupa mechi tano za mzunguko wa pili. Yanga tunarudi kwenye nafasi yetu na hakuna wa kutushusha.
Lakini mnyama anasema wao wana Elie Mpanzu wa moto mpya Msimbazi. Una lipi la kuambia?
Elie Mpanzu wa mwezi Juma Ladek Chasambi, ambaye huyo Juma Ladek Chasambi role model wake ni Max Nzengeli. Sasa nakujibu vipi hilo swali lako? Mchezaji kwenye mechi tatu ni mashuti on target ambayo hayana nguvu. Unajua kuna shoot on target za Aziz Ki, unajua kabisa hapa kipa alipigiwa on target na alitema mpira au aliudaka na akaanza kuugulia maumivu. Na kuna shoot on target za yule Mpanzu. Jua kutofautisha level na standard. Yule Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini kwenye ligi yetu kuna wachezaji wazuri kama wale wengi. Salim Kiimbwa anavyocheza kama ametofautiana kidogo na Mpanzu ni theluthi. Anavyocheza Hassan Kabunda na yule Mpanzu ni kidogo tu. Yule Dickson Isaac Ambundu akiamua kutana hapo akili yake kuchukua mchezo anamzidi hata huyo Elie Mpanzu. Sio tu huyo, yule Max Nzengeli ni kina Mpanzu watatu mpaka wanne. Ni mchezaji ambaye mimi napenda kumuita ni overrated player ambaye amepewa mileage kubwa kwenye mitandao, amezungumzwa sana, lakini kazi yake kiwanjani ya kawaida ambayo Kibu Dennis anaifanya, Chasambi anaifanya, hata Mutale pia akiongeza juhudi anaifanya. Ni mchezaji wa kawaida ambao mimi naona tu mnampigia promo kubwa. Simba kuna wachezaji wanafanya vizuri, kina huyo Awa, kuna huyo Chasambi, huyo Mpanzu ni nyewe tu mmeamua kutegea kaka sehemu cha kwanza kumzungumza. Hivi unaanza vipi kumzungumza Mpanzu kwenye mechi tatu hana assist? Kuna mtu kama Chasambi kwenye mechi tatu ana assist 4. Kuna mtu sijui kama yule Awa kwenye mechi tatu ana magoli 3. Kuna mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ameblock za kutosha. Kuna mtu kama Musa Kamara amepata clean sheet karibu 3. Unaanza vipi kuanza kumzungumzia Mpanzu?
Wanasema lakini Mpanzu ndo ameanza, lakini moto wake bado hujachanganya.
Huo moto uchanganye tuanze kumzungumzia, la kwa sasa hivi ni mchezaji wa kawaida kabisa, sio tu sana. Kawaida kabisa ambaye anapewa mileage kubwa ambayo ya deserve.
Vipi lakini mnyama anasema kwamba wewe hata ung'ang'ane vipi ushinde ushindavyo, lakini pale juu yeye ang'oki. Yeye amebaki pale pale juu na anasikia baridi sana.
Muulize, mwambie anaweza kunifunga. Kwa sababu nimemfunga mechi 4 mfululizo. Bado kuna mechi hajacheza na mimi. Sasa kama hawezi kunifunga mimi, kwa hiyo alama yake moja asiponifunga mimi nikimfunga kuna nini? Na sitaki kuamini kama itafika mechi ya dabi Yanga tujarudi kileleni. Ninachojua mechi ya dabi itakuja kuongeza gap la Yanga pale juu na anayemfuatia. Ni mechi ambayo Yanga tutaenda tayari Simba yuko chini yetu.
Kwa mapema tu duru la pili likianza tu mnyama unamshusha.
Maneno kidogo, sitaki kuwa kama mtenje, alafu mechi inakubalia. Vitendo vitaongea kwenye mechi 5 za mwanzo za mzunguko wa pili. Yanga tutarejea kileleni.
Vipi lakini ligi ya mabingwa kule mna mtihani mzito?
Na ndo kinachofuata kibarua hicho dhidi ya TP Englebert Mazembe. Ni mechi ambayo natamani hata iletwe hapa KMC, lakini ndio hivyo tena haiwezi kaletwa. Tuna hasira nao kwanza walitupiga, lakini tunasema kisasi ni dhambi, hatuwezi kuwafanyia kisasi. Tutaenda kutafuta alama 3 za kuamsha matumaini ya kuqualify. Kule tunataka tufanye vizuri, ndani tunataka tufanye vizuri. Mliokuwa mnaidhia Yanga si imekufa kiwango. Kwa sababu mbona race za wachambuzi mitandaoni wanaongea maneno mpaka mengine without matter. Mimi nadhani muda ndio jambo ambalo litakuja kuamua Yanga ni mbovu au Yanga sio mbovu. Sasa hizi usikie wakiongelea kuhusu usajili, utasikia sijui nani Laurent Makame anaenda Yanga, sijui Chasambi kimeenda kimeshuka, mara sijui yule kimeenda kimeshuka. Wao wiki mbili nyuma walituambia Yanga imefungiwa kusajili. Sasa hawa ni watu ambao hawaelewi wanataka nini. Hawa ni kina mtenje wengine wa mitandaoni. Tunawaacha, tunaamua kufocus na mambo yetu mengine.
Kwa hiyo lakini kwenye group lako unaona kabisa unatoboa.
Mechi ya Mazembe ikiisha nitakupa mtazamo wangu, lakini ni mechi ambayo Yanga we must win kama tunataka kwenda quarter final.
Asante sana.
Shukrani.